Sport Club iko hapa mkoani Arusha. Ni timu mpya ambayo tumeianzisha kama miezi miwili mitatu. Ni timu ambayo tumeianzisha kwa lengo kubwa la kwanza, tuna malengo makubwa matatu. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba timu inakuwa na kuweza kutoa ajira kwa vijana ambao sisi ni walemavu. Arusha Warriors ni timu ambayo ni ya walemavu. Kwa hiyo tumeona ni kitu kizuri, kuna wenzetu ambao wamesomea swala hilo la michezo. Kwa hiyo tukaona ni vyema fursa hiyo walioisomea ije kwetu sisi na iweze kuwa ajira, wapandikize kuwa ajira kwa watu wenye ulemavu ambao ndio sisi. Kwa hiyo swala la kwanza. Swala la pili ni kwamba kuhakikisha wananchi wa Arusha wanapata burudani kutoka kwa Arusha Warriors. Ni jeshi lao ambalo kikubwa limejipanga sana kutoa vitu vikubwa kwenye swala la michezo kwa upande wa watu wenye ulemavu. Swala la tatu ni kufaidisha nchi. Kufaidisha nchi kivipi? Kufaidisha nchi kwa maana tunapokuwa tuna timu ya taifa nzuri ambayo imetoka kwa timu ambayo inafanya michezo yake vizuri, tuna uwezo wa kwenda mbali kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo moja kwa moja tutatangaza nchi na uchumi wa nchi kiujumla. Kwa hiyo ni vitu vingi sana kutokana na hii timu tumejipanga kuhakikisha timu inafanya vizuri kwa mkoa na kitaifa pia. Kwanza kabisa tuwashukuru wenzetu wa Coastliner ambao wameweza kutusaidia viatu vya kuchezea michezo hii ya mpira, wametusaidia jezi pamoja na mpira, lakini tuseme tu kwamba huu ni mwanzo. Watu wengine wasisite kuja kutusaidia, wasiogope kwamba labda walemavu wanafanya nini au wanatutania. Waje wakaribie waione timu yao pendwa ambayo inacheza hapa Arusha. Mara nyingi tuko pale stadium tunapofanyia mazoezi. Bado hatujawa na kiwanja chetu rasmi. Kwa hiyo lakini wakija pale kuna sehemu ambapo tunafanyia mazoezi wataona kabisa burudani nzuri na wataenjoy kabisa.
Mimi niwapongeze Arusha Warriors kwa msaada wa vifaa waliopata kutoka kampuni ya Coastliner, Bi Zura, Zora Ali na kampuni nzima. Si tuwashukuru sana. Niombe wadau wengine wajitokeze kuunga mkono ajenda hii ambayo serikali ya awamu ya sita inakumbuka wale ndugu zetu wa Rhino walioenda kushinda kwenye mashindano ya kimataifa, na sasa kwenye mkoa wa Arusha tuna timu hii ambayo inahitaji support, na ni katika ajenda nzima kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini ajenda ya serikali ya kukuza michezo. Kwa hiyo niwapongeze sana wadau wote na niwaombe tuendelee kushikamana.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kutoa msaada katika hii timu ya ndugu zetu wenye ulemavu. Kama sisi Coastliner tungependa kutoa zaidi na zaidi, lakini hichi kidogo tulichonacho tumejitahidi tuweze kuwafikishia. Ni jezi na viatu pamoja na soksi, na imani wataitendea kazi na watafanya bidii zaidi.
Shukuru kampuni ya Coastliner kwa kutusaidia hivi vifaa, maana tulikuwa tuna vifaa na tunatarajia kushiriki mashindano, tulikuwa tunaweza kwenda kushiriki tutatumia vifaa gani. Hivyo tunawashukuru kwa msaada wenu. Mashindano tunaenda kushiriki, tuna mashindano ya aina tatu. Kwanza tunajiandaa na ligi kuu ya mpira wa watu wenye ulemavu Tanzania bara. Pili, kuna mashindano ya Taifa Cup yako mbele yetu, tunajiandaa nayo. Na tatu, kuna uwezekano wa kushiriki Ndondo Cup kule Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.